Asa ni kama vita ya Zuchu na Harmonize inaanza upya hivi, lakini Diamond Platnumz anahusishwa hapa ndani cause yeye amewahi pia kutujuza kuna hizi ni vitu vya thamani, nazungumzia kuna cheni, hereni, kuna size, si ndio? Wasanii wamekuwa wakinunua kwa pesa nyingi sana, sijui kama unanielewa. Lakini Diamond Platnumz pia amewahi kushare moja kati ya necklace kupitia kwenye Instagram yake akisema ameinunua kwa pesa nyingi sana kama milioni 91 hivi za Kitanzania kwa ajili ya Zuchu. Sasa bana, Harmonize ni kama amekuja kutusanua uongo uliotumika kunako ile story ya Diamond Platnumz na ile necklace yake ya gharama kwa Zuchu kwamba ilikuwa ina ujanja mwingi mle ndani. Sio kesi. I know that pia unatamani kufahamu what is going on na unataka pia kujua na unahisi pia kwamba huenda utakuwa ndio mwanzo wa kufahamu hizi vyeni wanazozivaa wasanii ni kweli hizo pesa wanazitoa ndo zenyewe. And story moja hapo ambayo nimekuwa napenda kukumbusha mara nyingi ni story ya mtaalamu Davido, ambapo yeye bana aliwahi kununua cheni, I know ilikuwa heleni bana, kwa milioni kama 300 hivi za kibongo, pesa za madafu ukizileta inaipata hiyo kwa ajili tu ya kuvaa shingo, masikioni. Unawaza, unajionea mapya kwanza au vipi bwana? Unaona da inakuwaje hapa bana? Ai, noma sana bana, sio kesi, mambo bado yako yente. Ni kurudishe nyuma kidogo, and after hapo ni kurudishe kwenye hili la bwana Konde B, Konde Boy, kwa kile ambacho amekizungumza kuhusiana na hizi vyeni. Unajua zimekuwa kama zikituumiza sana akili bana, hizi cheni cheni za ndugu zetu hawa artist. Miezi kadhaa iliyopita huko nyuma bana, kuna hii cheni ambayo Zuchu aliishia akiwa ameivalia shingoni, lakini Harmonize unajua amewahi kuwa karibu sana na Diamond Platnumz, ndio maana kuna vitu vingi anavyoviongea Konde zinakuwa kama ni kutoa siri za bwana Simba. Kwanza Harmonize anasema hizi ni cheni ambazo zimechongwa, hasa hizi cheni ambazo wasanii wanazivaa zikiwa na majina yao. Mara nyingi anasema zinachongwa kwa gharama ndogo kuliko masifuri ambayo wanaongeza. Kwa mujibu wa bwana Platnumz, Diamond alidai kwamba cheni hii alinunua kwa dola za Kimarekani dola 40, ndio? Dola 40,000 bana, da mie tena. Alinunua dola 40,000 na ndio cheni ambayo alimgaia Zuchu, ambapo ukifanya calculation pesa za madafu ni kama ilikuwa kama milioni 94 kipindi hiyo ya KTZA. Sasa watu wakawa na maswali mengi sana. Pia nakumbuka wanangu mkasema hii shingo ya Zuchu ikipita popote ni halali yetu. Yaani sie. Jisemee mzee wa mjegeje, nasema nao, si ndio? Sasa ilikuwa hivyo bana. Kwenye Instagram kwake Harmonize leo ameshare pia video akiwa amenunua cheni yenye gold, na ameshare pia na ujumbe kwamba waache kununua hizi za kuchonga chonga, hizi waache kuchonga chonga mabati. Bana. Lakini pia kwa mujibu wa Konde Boy, yeye anaamini hiyo cheni ya bwana Platnumz ilikuwa ni pesa ndogo sana, wala sio hiyo pesa ambayo wao walikuwa wameweka, si ndio? Na baada ya kumnunulia Posh Queen cheni ya gold yenye thamani ya USD dola 15 za Kimarekani, ambapo ni sawa na shilingi milioni 40 za Kitanzania. So yeye anasema yeye ndiye mtu ambaye ameweka ukweli hadharani. Da, sema ndugu zetu bana wanavaa vito. Kwa kutamanishana kwenda jela tu ndugu zanguni. Unajisikiaje umekaa zako pahara hivi, uko na mawazo ya kupata mtaji kama 1 million, halafu unamwona Bishosti Tokara kitu cha milioni 40 shingoni, alafu mnapiga story hivi. Unajua unaweza kwenda hata kwa ndugu zako kawaletea tamaa za kuwafanya wawe majambazi. Mtu anakupiga tu kitu pale. Kuna hizi saa wanazivaa kaka zetu bana. Unaona saa milioni 100 bana. Da. Watoto wa Tandale inakuwaje bana kwenye hili bandugu Kama nawaona vile bana. Latnisi wanasema cheni ya dola 2000 ndio imefika mpaka milioni 40. Da, Harmonize na wewe pia umekuwa mwongo sana. Lamira anasema ila Hamo anajua kutusi mtu kwa mafumbo, ila kwa kubadili staili ya kudensi haka.
Anasema kubadili staili ya kudensi ila kutokana kwa mafumbo sawa. Nsipo Alaiton Queen anasema kuhonga tu wanawake na kushika Grammy haa. Laumi Down anasema sasa hivi anagombana na Zuchu, sema huyu jamaa ni boya kweli kweli. Martha unasema sasa sijui baadaye atamnyang'anya kama Kajala Adana. Twambi unasema huyu naye kazi kuchezea wanawake tu, kuchuna wenzia wanapambana, yeye anahangaika na keki za cheni. Oya bro, pambana. Oficho anasema ndio bei, lakini sio cheni ya milioni 40, unatuzingua. Harmonize acha uongo. Hesi unasema utapeli mtupu, utumike kama wenzie na pete juu, waliachika na magari wakapokonywa, badala muda wake ukifika wa kuoshwa. Mwanangu ulikuwa umeandika point, sema kiroho tu, matusi imekuwa mingi bro, batusi imekuwa mingi sana. Flosam unasema wanawake wengi ndoa zao zinavunjika sababu hawa. Anasema sasa huyo Konde Boy na Zuchu wana tofauti gani? Maana hata usafi wanaotumia ni mmoja. Ona maana gani bro? Sema usafiri okay, range. Sawa bana, kumbuka Diamond Platnumz alisema kwake yeye range ni gari za kike, ni gari ya bebi wake. So yeye hawezi kutumia range kwenye mambo yake bana. Wanasema wasanii wetu bado ushamba mwingi sana. Kuna vitu vya kupuuza tu, wanakuwa kama underground bana. Alafu mnataka kujaza uwanja mkubwa kama Burna Boy. Oya, mnafeli sana. Prince Fatma wanasema huyu jamaa ni king'ang'a, mbona watu wanaendea na maisha yao na yeye kila kukicha anatafuta jambo, alafu jambo lenyewe lazima aionyeshe jiras. Noma sana mwanangu. Okay, Feti Poro unasema cheni kama hiyo ninayo mimi, hata mkitaka nionyeshe kujeni tu, asiwatishe wala nini. Ndo kwanza ni $2,000 tu. Kadawa Broxy anasema wakitoka hapo hawana hata viwanja, na wakiumwa wanaomba tuwachangie wakafanyia maoperation huko India. Noma sana bana. So ni kama Konde pia analitaka bifu hivi na Zuchu. Ndio maana kuna jamaa wanasema eti alo, yaani umetoka kwenye bifu na Platnumz umeenda mpaka kwa Zuchu, uwe Konde. Da. Hivi kana flow kweli? Kuna jamaa anasema aka flow kabisa, Harmonize katoka kwa Simba, sasa hivi anagombana na Zuchu. Da. Pole sana bana, umekuwa mnyonge mpaka unaboa bro. Huyu jamaa pia okay sana. Watu wengi wanasema sana bana eti majungu tu, ila staili ya kucheza kubadilisha a. Ikumbukwe Konde bana mara mwisho alitaka kuingia kwenye masumbwi, kwa hivyo sio kesi kama staili ya kudensi imebaki moja, inabidi akamalizane na masumbwi sahihi hapa. Huenda hilo ndo jambo ambalo kalibakisha. Sema kiroho tu. Mimi naitwa Sam Maritese JMBA, hapo inaitwa Marjo. Baadaye nikirudi tutakuwa na story mob pia, so stay tuned, don't go anywhere.